Soichiro Honda alienda kuomba kazi katika kampuni ya magari ya Toyota, wakamnyima kazi. Akaomba kufagia, wakakataa. Kwa hasira akaenda akatengeneza kibaiskeli. Kwa hasira ya maendeleo, baada ya miaka akiwekea injini, kilichobaki ni historia. Ndivyo kampuni ya Honda ilivyozaliwa. Soichiro Honda alinyimwa kazi kampuni ya Toyota, lakini akaenda akaanzisha kazi. Leo nipo hapa kukwambia, yani tatizo unalolipata, huenda Mungu anakuinua uanze shughuli yako, uanze biashara yako. Inawezekana pengine kuna kazi umeshindwa kuipata, lakini hiyo kazi Mungu anakuinua ili upate kazi iliyo kubwa zaidi. Matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Hata kifo ni tatizo, lakini kifo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Ndio maana tunasoma Luka sura ya 20 mstari wa 38, kwani Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, maana kwa sababu yake wote wanaishi. Hata kifo sio nukta, kifo sio kikomo, kifo ni alama ya mkato, maisha yanaendelea. Meli inapoanza safari, inapotoka Bukoba kuelekea Mwanza, walioko Bukoba wanasema meli imeenda. Alfajiri na mapema walioko Mwanza wanasema meli imekuja. Na binadamu ndivyo ilivyo, anapotoweka tunasema fulani ameenda, lakini walioko mbinguni na toharani wanasema fulani amekuja. Hata kifo sio nukta, ni alama ya mkato. Hadithi ikiwa nzuri sana kwenye gazeti wanaikatiza, wanasema itaendelea toleo lijalo. Na ndivyo maisha ya mtu alivyo. Wakati fulani Mungu anayakatiza, anasema yataendelea toleo lijalo. Toleo lijalo yatakuwa well edited, yamehaririwa vizuri. Kwa hata kifo ni nukta, ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Soichiro Honda alienda kuomba kazi katika kampuni ya magari ya Toyota, wakamnyima kazi. Akaomba kufagia, wakakataa. Kwa hasira akaenda akatengeneza kibaiskeli. Kwa hasira ya maendeleo, baada ya miaka akiwekea injini, kilichobaki ni historia. Ndivyo kampuni ya Honda ilivyozaliwa. Soichiro Honda alinyimwa kazi kampuni ya Toyota, lakini akaenda akaanzisha kazi. Leo nipo hapa kukwambia, yani tatizo unalolipata, huenda Mungu anakuinua uanze shughuli yako, uanze biashara yako. Inawezekana pengine kuna kazi umeshindwa kuipata, lakini hiyo kazi Mungu anakuinua ili upate kazi iliyo kubwa zaidi. Matatizo ni alama ya mkato, sio nukta. Maisha yanaendelea. Maisha yakikupatia limau, tengeneza juice. Tengeneza juice. Maisha yakikupatia limau, tengeneza juice. Matatizo si tatizo, matatizo ni alama ya mkato. Maisha yanaendelea. Matatizo sio filimbi ya kumaliza mashindano. Matatizo ni kipindi cha mapumziko, cha kuwaza unatoka wapi, unaenda wapi. Yeremia watu walimtupa katika kisima cha mwana wa mfalme, Yeremia sura 38 mstari wa 6, lakini mfalme alimtoa. Bwana akuachi kabisa, Bwana akuachi. Kuna baba mmoja alikuwa ana binti yake anaendesha gari, wakakuta watu wengine wamesimama palikopo na dhoruba kali na upepo. Yule bwana akamwambia binti yake, endesha tupite kwenye dhoruba. Akasema, baba, hatuwezi, uone watu wengine wamesimama. Akasema, hapana, endesha. Hey, wakaendesha kwa shida, akasema nenda, endelea mbele. Binti akaendesha kwa shida, akasema nenda mbele. Baadaye wamepita hiyo kwenye sehemu iliyo dhoruba, akasema tusimame tutazame nyuma. Wakatazama nyuma, magari bado yalikuwa yamesimama, wanangoja dhoruba lipite. Ndio maana ndege inapopaa inapaa dhidi ya dhoruba, inapaa dhidi ya dhoruba, inapaa dhidi ya upepo. Upepo unakuja, lakini yenyewe inapita. Ndio hiyo nakwambia leo hii, endelea mbele.
Kuna dhoruba ya matatizo, endelea mbele. Kuna shida, endelea mbele. Watoto wako hawajaolewa, endelea mbele. Unasingiziwa, endelea mbele. Wanakuita mchawi, endelea mbele. Unaendelea. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Endelea mbele, endelea mbele. Point ya pili ambayo nataka nisisitize, matatizo ni mtazamo. Matatizo ni mtazamo. Ukivaa miwani mieusi kila kitu kinakuwa cheusi. Ukivaa miwani miekundu kila kitu kinakuwa chekundu. Matatizo ni mtazamo. Naomba tuseme kwa sauti, matatizo ni mtazamo. Pointi ya kwanza, mtazamo ni jambo dogo linaloleta tofauti kubwa, na tofauti kubwa ni mtazamo asi na mtazamo chanya. Mtazamo, kila kitu ni mtazamo. Kuna kiziwi na bubu, kila mara alikuwa anasali kanisani, ni kiziwi ni bubu. Wakamwambia, mtu akamwandikia karatasi, wewe usikii chochote, huwezi kusema chochote, mbona unakuja kanisani? Akasema, nataka Mungu ajue kwamba nipo, hata kama siwezi kuimba, hata siwezi kwa... Huo ni mtazamo. Katika maisha inategemea umevaa miwani ya namna gani. Mtazamo, mtazamo. Kuna kijana ambaye alikuwa anahuzunika, wazazi walikuwa hawajamnunulia viatu. Wakati anatembea akakuta mtu ana furaha, anacheka, anafurahi, alikuwa hana miguu. Akaanza kujiuliza, mimi ninaye waraumu wazazi hawajanunulia viatu, kuna watu wengine hawana miguu, kuna watu wengine hawana miguu. Mtazamo, mtazamo. Katika maisha unaweza ukawa unalalamika sana kwamba ina tatizo hili. Kuna watu wakikwambia matatizo yao unaweza ukasema acha, inatosha. Usione hata watu wanaotembea wanakuja kanisani, tunaelewana? Unaweza ukaona watu wanakuja kanisani usema, Mungu wangu, Mungu wangu, angalia wanavyopendana, angalia ulivyovalia. Kitanda usitolalia hujui kunguni wake. Sisi Bukoba kuna methali inasema, gararangaya bagabonenshi, nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Ukiona watu wametoka kwenye nyumba unasema Mungu wangu, yani kuna watu wamependelewa dunia hii. Angalia, angalia. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Nilitembelea familia moja, wakanikaribisha kusema, Father, karibu sana, Mungu ametubariki, hatuna shida, watoto wako shule English medium, tunaishi vizuri, tuna amani, tuna upendo. Sijui Father unakunywa nini? Tuna Tusker, tuna Prisoner, tuna hata divai ya kanisani. Father unapenda kunywa nini? Nikasema leta chai. Walipoenda kuleta chai na vifaa, yule mwanamume nikasikia anamgombeza mke wake, ngoja Father akitoka Father karibu sana, sisi tupo tunaendelea vizuri. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Tatizo letu uwaga hatujui yanayotendeka katika familia za watu, hatujui kinachoendelea. Tunaona ya nje, tunaona mtu ana gari lake, tunaona watu wanatosi, tunaona mke na mume wameshikana mikono, lakini huko nyumbani ni shida. Ndio maana sisi Wahaya tuna kamsemo kanasema kwa nani, jogoo aliwika kijiji hiki kizuri, mwingine akawika ni pale ambapo hujawahi kulala. Sasa ukasema hapa pazuri, lakini hujui yanayoendelea.